Kesha ni kukaa katika hali unayojua ya kwamba jambo laweza kutokea wakati wowote. Kama hauna neno hili la nuru ya Mungu, kama huna neno hili ambalo imekutia nuru katika mawazo jinsi ya kuenenda, utatembea gizani. Kesha kwa ushujaa, kwa sababu kila ambacho tunaamini ni kweli na ni hakika, kama vile Biblia inavyotuambia kwamba ahadi za Mungu ni kweli na ni amina. Ni furaha yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki Yesu Yuaja, tunapoonana, kushauriana, kujifunza na kuhimizana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Mambo mengi tumejifunza kwa miaka kadhaa. Tunaangalia katika maandiko matakatifu, tunachunguza, twajihoji sisi wenyewe, na ndivyo siku ziendavyo, na Bwana wetu Yesu atatokea tu siku moja hivyo hivyo tu. Katika moja ya vipindi nilifundisha sana juu ya watu wanaotarajiwa kuingia mbinguni. Pamoja na mambo mengi tuliyoyataja, tulitaja ni wale ambao hawakumjua Yesu kabisa. Tukawataja wale ambao hawakuokoka kwa kumwamini Yesu. Tukawataja wale ambao wanajaribu kutafuta njia mbadala, mambo mengine yaliyo tofauti. Tukawataja wale ambao wanaabudu shetani, na tukawataja wale ambao wanakataa licha ya kwamba wamesikia, wanaamua kukataa kuokoka kwa sababu zao wenyewe. Na pia tukawataja wale waliorudi nyuma. Ninapojaribu kuunganisha kipindi cha siku ya leo, kwa mtu yeyote unayejali maisha yako, unayejali mambo yajayo, unayejali jambo hili ya kwamba parapanda itakapolia siku moja, ningependa kuingia mbinguni ama singependa kuingia mbinguni, kwa sababu uamuzi ni wa mtu, uchaguzi ni wa mtu. Mume hamchagulii mke, mke hamchagulii mume. Uchaguzi wa kwenda mbinguni ama kutokwenda mbinguni kuna mkalia mtu mwenyewe. Na ile alama ya saba ambayo sikutaja hapo ni kwamba ikitokea basi ya kwamba mtu aondoke dunia hii, amekufa na amezikwa kabla ya kumjua Yesu, hatakuwa na nafasi nyingine tena ya kuokoka, atakuwa amepotea hivyo milele. Na jambo hilo pia ni chungu sana. Inamaanisha basi ya kwamba iwapo mtu yeyote anajali ya kwamba angependa siku moja Yesu atakaporudi, pamoja na changamoto ya mafundisho mengi, pamoja na changamoto ya njia mbadala wanaotafuta watu kwenda mbinguni isiyowezekana anyway, kwa sababu Yesu alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Imeandikwa vizuri katika Yohana 14 mstari wa 6. Inamaanisha basi ya kwamba inabidi mtu kutafakari pito la miguu yake. Inabidi mtu kuangalia kwa makini namna gani unavyotembea, namna gani unavyosafiri. Kitabu cha Mithali 4 mstari wa 26 na 27 imesema vizuri ya kwamba utafakari pito la miguu yako na njia zako zote zidhibitike. Usigeuke kwa kuume wala kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Bwana anatusihi ya kwamba kumbe katika safari hii tafakari, fikiri vizuri. Tafsiri ya kutoka kwa Kiingereza inayosema vizuri ponda. Kuponda kwa lugha ya Kiingereza, ponda inamaanisha kwamba ufikiri kwa makini, kabla ya kuamua ama kabla ya kufanya uamuzi, kufikiria mwisho wa uamuzi, kufikiria kwa makini, angalia kwa makini, uipime kwa makini. Mwandishi huyu pia wa Mithali 4 mstari wa 12 akasema kwamba kuna njia ionekanayo safi machoni pa mtu, lakini humwongoza katika njia ya mauti. Pana njia ama ipo njia ionekanayo ni sawa. Kila mtu anayesafiri ukimuuliza vizuri atasema njia yangu ni sawa. Hata yule anaenda kuanguka anasema ni sawa. Hata wale wanaokunywa pombe hawajui kwamba kunywa pombe ina madhara yake, wanajiona ni sawa. Hata mtu atakayeshika kamba na kwenda kujinyonga atakuwa amefikia uamuzi wa mwisho. Atakuwa ametafakari na kuona kwamba njia ya pekee, aidha nipate kuepuka madeni ama kuepuka aibu ama kuepuka masumbuko ya dunia hii ni kushika kamba. Atajionea kwamba njia hiyo kwake ni sawa, lakini kwa sababu hakutafakari kwa makini na kujiuliza kwamba matokeo yake ni nini. Ndio Biblia imesema kwa mithali ya kwamba ipo njia ionekanaye kwa mtu kana kwamba ni njia nzuri, lakini huongoza katika mauti. Ipo njia, there is a way. Kuna njia ambapo watu wanapoiona wanafikiria kwamba mimi niko sawa. Kuna watu ambao tukizungumza juu ya safari ya kwenda mbinguni wanajiambia mimi niko sawa. Wakati wa mishonari wakina David Livingstone na kina Ludwig Krapf walipokuja, walikuja kwetu. Wakina Johnston na kina Samson na kina Presbyter na wakina Bishop na wakina nani walipita kwetu, tuliwapikia chakula, kwa hivyo tuko sawa. Na anasema yuko sawa kwa sababu ya mawazo yake, lakini labda njia si ile kamili inavyoonekana katika maandiko matakatifu. Watu wengine wanasema kwamba mimi ni mshiriki wa dini, kulingana na yale yote yanayostahili nifanyiwe, nimefanyiwa. Kwa hivyo mtu ataishi katika maisha kinyume na matarajio ya Injili, lakini kwa sababu ameshika desturi ya dini. Nilieleza hapa wakati mwingine pia kwamba watu wengine wanasema mimi nimebatizwa. Ndio, umebatizwa, sikatai umebatizwa, lakini kabla ya kubatizwa ulitafakari njia yako, ukafanya mambo yanayostahili mtu afanyiwe, ama hatua anayostahili mtu kufanya kabla ya kubatizwa. Kama haukutafakari na kutenda yale ambayo unastahili kuyafanya ndipo batizwe, basi ulienda majini ukiwa mwenye dhambi aliyekauka, ukatoka majini ukiwa mwenye dhambi aliyeloa maji, kwa sababu haina maana yoyote kupelekwa kwa maji ya ubatizo kama haukutafakari njia inayoongoza inayostahili mtu kubatizwa. Ndio maana yake unakuta kwamba licha ya kwamba tuko watu wengi tunasema kwamba ni watu wa dini, ukiangalia kwa makini maandiko, matarajio yanayotarajiwa kutoka desturi, mwenendo wa watu walioshika dini ni tofauti, kwa sababu watu wengi hawajatafakari njia zao ili zipate kudhibitika. Watu wameenda fua, watu wameenda ndee. Wengi wameingia katika nyumba ya Bwana, ni waimbaji wazuri, wahubiri wengi. Tunahubiri, hatuhubiri neno la Mungu, tunahubiri maneno ya watu, maneno ya kuchekesha, ya kufurahisha. Kwa hivyo kanisani pamekuwa, ama mahali pa ibada pamekuwa mahali pa kufurahisha, pa kuchekeza, pa kutumbuiza, pa kunena maneno ya ahadi isiyo na ukweli, isiyo na msingi. Unapotafakari na kufikiri, ndani ya kutafakari panabeba ndani yake kujihoji, kujiangalia.
Kujichunguza, kujipima, kuangalia katika ratili, mimi ni kilo ngapi kulingana na safari ya kwenda mbinguni, ama mimi ni 0 kilo, pamoja na mambo mengi ambayo niko nayo ni 0. Mtu anajihoji na kuona, je, nimechukua hatua inayostahili? Nimesimama panapohitajika? Tusisahau ya kwamba pana njia inayoonekana kwa mtu ni njia nzuri, lakini mwisho yake ni njia ya mauti. Pana njia. Watu wote wanaoishi duniani wanasafiri katika njia. Kila mmoja ana njia yake. Wengine wamebuni njia zao, wakafikiria kwamba nikienda hivi mimi niko sawa tu, hata pamoja na tumbaku yangu, hata pamoja na kuberi yangu, pamoja na hivi vitu vingine yote mimi niko sawa, dini yangu imekubali. Dini inaweza kukubali, na mbinguni je, imekubali? Mwingine anaweza kusema kwamba mimi ni sawa kwa sababu ninatoa sadaka na fungu la 10. Mwingine anasema kwamba mimi niko sawa kwa sababu niliomba mtume aniombee, na kwa sababu ameniombea, hata nina kitambaa, hata nina mafuta, hata nina nini, nina maji ambayo imetoka Jordan nimeweka ndani ya nyumba, hata nina sabuni iliyotoka kule Red Sea nimeoga nayo. Wengi wana maneno na maneno na maneno. Pana njia, kila mmoja ana njia yake. Mwingine akasema kwamba maneno hayo unayohubiri Eli Rop ni dini ya wazungu, sisi tuna dini yetu ya kienyeji, wazee wetu walitufundisha. Hata hiyo ni njia wanayofikiri ni njia. Pana njia afikirio mtu. Wengine wanasema kwamba hakuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ni porojo. Tulitoka kwa nyani, tumetoka kwa nini? Kwa hivyo mtu uishi upendavyo, uishi na uhuru wako unavyoona. Pana njia. Wangetaka kufanya vile wanavyotaka kufanya, wangependa kukula vile wanavyotaka kukula, wangependa kuishi na anasa na kujiambia kwamba mimi niko sawa, I think I'm alright. Hiyo ni kuthink, lakini thinking may not be. Kufikiri wakati mwingine sio lazima kuwa ndio njia. Ipo njia. Tafakarini njia zenu, asema Bwana. Tafikiri tu na uende katika nyumba yako ya ndani na ujiulize swali hilo ya kwamba je, kweli ninavyoenenda, ninavyoishi, ninavyoonekana, je, ni njia inayompendeza Mungu? Ili upate kufaulu katika kutafakari, unahitaji kufanya utafiti kwa kujifunza. Unawatafuta watu, unaomba kwa bidii na kwa makini na kuangalia kwa makini, na kutafuta na kuangalia yule anayekufundisha, yule anayenena pamoja na wewe, ana ukweli kiasi gani ya mambo yale anayoyanena. Ni kitu gani kimefichana nyuma ya mambo ambayo huenda ikawa anakuelekeza, anakufundisha, anaongea pamoja na wewe. Na je, ukweli wa mambo hayo ni namna gani? Mtu akiniambia leo ya kwamba ndio umeokoka, umekuja kanisani, lakini unahitaji kukombolewa kwa kuleta mbuzi ama kuleta kondoo, then damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili gani? Si kabla ya Yesu kuja, si watu walimwaga mbuzi, damu ya mbuzi na kondoo na mafahali? Si Biblia imesema kwamba damu ya mafahali haikuweza, then damu ya Yesu imemwagika. So leo mtu akisoma sura na aya kutoka Agano la Kale ya mbuzi na kondoo, alafu mtu ananiambia kweli ya kwamba Eli, madhambi na mazito yaliyobaki kwako unahitaji kuniletea jogoo. Kweli kabisa leo hii damu ya jogoo imekuwa na nguvu kuliko damu ya Yesu. Kweli kweli kabisa. Damu ya kondoo, damu ya pesa, ati unahitaji kuleta pesa ya kukombolewa. Kweli leo hii damu ya kukombolewa imezidi damu ya Yesu. Kweli.
Mpaka mtu anaweza kusema kwamba nilipeleka kile ambacho mtume alitaka, nimepeleka kile ambacho nabii mtumishi wa Mungu alitaka, nipeleke 10,000, nimepeleka 10,000, kwa hivyo niko sawa. Na damu ya Yesu iko wapi? Kama 10,000 ndio utategemea ikuokoe, damu ya Yesu iko wapi? Wapendwa, tutafakari kwa makini. Kuna njia yaonekanayo, na usishangae Yesu akasema mambo hayo hayo tu kwa namna inayochekesha ama namna ambayo inaguza pia. Mathayo 7:13 na 14 akasema kwamba ingia kwenye mlango uliye mwembamba, kwa maana mlango uliopana na barabara iliyopana inayoelekea upotevu, na wengi wanaingia. Mara nyingi njia hiyo ambayo watu wengi wanaona ni popular. Uniruhusu niseme kwa Kiingereza, alafu nitatafsiri kidogo kwa Kiswahili. Popular things are not necessarily godly, and godly things are not necessarily popular. Yale mambo ambayo tunaona watu wengi wanayopenda, mambo ambayo inapendeza, mambo ambayo inachanganya, mambo ambayo unaona kama inavutia, ina uvuto na watu wengi wanaelekea, si lazima ati yana Mungu ndani yake. Ni popular ndio, watu wengi wanaingia ndio, madisco na madance na nini inawavutia watu wengi. Miongoni mwa hao watu wengi waliofuata halaiki ya watu wengi walikataa injili ya Noa. So haimaanishi kwamba kinachopendwa na watu wengi ndicho kilicho sawa. Hapana. Kwa hivyo njia iliyopendwa na watu wengi haijamaanisha kwamba ni ya Mungu kwa sababu ina watu wengi. Hapana. Haipigiwi kura. Hapana. Ya Mungu ni ya Mungu. Hata maaskofu wote Kenya wa ama duniani wakiongozwa na maaskofu wakubwa wakubwa wakigeuza leo maneno ambayo Mungu amesema, haitakuwa kwamba yamekuwa kweli kwa sababu maaskofu Kenya wote wamebadilika. Yesu alisema neno moja, full stop. Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Hajarudi tena kubadilisha andiko hilo. Mtume Petro akatuandikia kwamba hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo. Hapana jina jingine. There is no other name. Si jina la popularity, si jina la miujiza, si jina la nabii, si jina la neno lolote tulitendalo. So unapotafakari njia, unapoangalia kwa makini, unakanyaga wapi? Usikanyage kwa sababu watu wengi wamekanyaga. In fact, Yesu amesema njia hiyo ambayo imekanyagwa na watu wengi ndio njia mbaya, ndio inaenda upotevuni. Kumaanisha kwamba si watu wengi kabisa kwa makini wanaelewa njia hii. Hata Noa amejenga safina kubwa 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 kubwa, na ameijenga miaka 120 akihubiri safina kubwa. Watu wanamsaidia, wanamuuzia miti, wanamuuzia lami, wanamsaidia kubeba miti, wanasaidia kuchonga, lakini hawaamini. Hawaamini. Kumsaidia wanasaidia, wanapata mshahara yao. Kusaidia wanambebea miaka 2, wamerudi nyuma. Kumsaidia wanamtia moyo, Noa, endelea tu mhubiri. Wengine nao wanafika hapo na kusema kwamba Noa, usitudanganye. Miaka ngapi umesema gharika, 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 haiwezekani. Njia ya watu wengi, watu walijaa dunia, lakini waliookoka ni watu 8. So njia ya Mungu wakati mwingine si ati ni popularity, si kosa, si kura, si demokrasia. Mbinguni si demokrasia eti tumeketi chini, tumeketi na kuamua. Hauamui. Tafakari mahali unapokanyaga. Maneno ya Mungu halisi yanasema nini? Ndugu, ninarudia, tafakari, fikiria kwa makini, fanya utafiti, fanya analysis, tafakari kwa makini, unasafiri namna gani? Hawa watu waliokuwa kwa wakati wa Noa kwa mfano, walikuwa watu wengi na walijiona kwamba sisi ni wengi, huyu mjinga hapa anaitwa Noa anajenga safina hapa, ati peke yake, ati gharika itakuja.
Mungu akisema hahitaji kura. Mungu akisema hahitaji apigiwe kura, hapana. Wakati mwingine ninapohubiri siku hizi mikutano mingine mingi mikubwa na midogo, pointi ikiingia watu wananipigia makofi. Ati pastor umesema neno, wananipiga makofi. Maneno ya Mungu haipigii makofi, upigie usipigie, imesemwa hivyo. Ni ukweli, haipigiwi kura, haipigiwi makofi. Ni ukweli, uipigie ni sawa, utatia moyo mhubiri aendelee kuhubiri, na kama anahubiri neno la Mungu ni sawa. Na ukipigia makofi kwa sababu amesema neno inayokupendeza, labda neno hilo limekupendeza, labda si neno la Mungu anyway, amekufurahisha tu. Tafakari sana kwa makini, hata maneno mhubiri anayehubiri, hata maneno yanayotoka kwa televisheni Eliropa anahubiri, tafakari kwa makini. Yesu akasema kwamba njia hiyo inayoenda mbinguni ni njia nyembamba na imesonga, na ni wachache wanaipata. Wale wachache wanaoipata ni watu wa aina gani? Ni watu wanaotafakari na kuangalia na kupima. Mtu mmoja katika Agano la Kale mara nyingi ananitia moyo. Katika utoto wake Mungu alimpa ndoto ya kwamba wewe siku moja utakuwa kiongozi, utatawala baba na mama na ndugu zako 11. Alianza kutaja ndoto hii akiwa mdogo. Baba yake akampenda, akamshonea kanzu nzuri, ikazaa wivu miongoni mwa ndugu zake kwa sababu ya upendo wa baba yake na ndoto aliyoona ya kwamba atakuwa mtawala. Ikazaa wivu. Ndivyo ilivyo. Akawa anatembea yeye peke yake na baba yake na mama yake labda kwa barabara iliyo kinyume na watu 11 waliompinga yeye, waliona kwamba ndoto hii tutaizima, hatutaiweza. Huyu ndugu anayenitia moyo aliyetafakari njia zake ni Yusufu. Katika wivu ya ndugu zake hakulipiza kisasi. Alipotuma na baba yake awapelekee chakula, alitii. Hakusema baba, mbona unanituma na ndugu zangu hawanipendi. Alienda. Walimkamata, walimpiga, walimweka katika tundu la maji iliyokuwa tupu, haikuwa na maji. Hakufa. Kwa neema ya Mungu, ndugu yake mmoja akamwokoa. Wale Waishmaeli wakapitia njia hiyo, wakamuuza awe mtumwa ili mambo ya ndoto yake yaishe. Kilichomsaidia Yusufu mpaka hapo, hakuwachukia wala kuwa na uchungu na ndugu zake. Aliwasamehe hata hapo. Aliuzwa akaenda Misri, na kufika pale mtu mmoja mkubwa aitwaye Potifari akamwajiri awe mfanyakazi katika nyumbani. Akawa mwaminifu, akawa mtu mzuri mwenye bidii wa kazi yake. Akafanya kazi yake kwa bidii na kwa furaha, akipendeza sana nyumbani. Akapendeza mpaka mke wa mkubwa wake akamtamani. Alipomwambia yeye vizuri ya kwamba Yusufu, nimekupenda, Yusufu alitafakari sana njia zake, akajiambia ya kwamba nikitii na kukubaliana na mambo ya huyo mama, safari yangu ya kuwa mtawala, kwa sababu ni Mungu atakayetenda jambo hili, litakuwa limeanguka, kwa sababu sija kubaliwa kutenda tendo kama hili. Akamwambia huyo mama ya kwamba itawezekanaje nifanya tendo hili ovu mbele ya Mungu wangu? Kama ingalikuwa wakati huu tunapoishi, wakati wa rushwa, wakati wa corruption, ingekuwa rahisi sana kwa Yusufu kusema nimpendeze huyo mama, after all tuko na yeye hapa, after all ni mrembo, after all ni shortcut, nitaendelea kupata mshahara yangu na kuishi hapa. Kama asinge Tafakari njia zake na kujua kwamba kumbe katika kitendo hiki nitamkosea Mungu. Asinge tafakari na kujua hii ya kwamba katika kitendo hiki nitamkosea Mungu, asinge tafakari, angeanguka katika dhambi. Mara ngapi tunafanya mambo pasipo kutafakari? Yusufu alikubali akaingia gerezani, akienda huko na jina mbaya, lakini kwa sababu alimheshimu Mungu, Mungu akatumia njia hiyo ya kwenda gerezani kwa ndiyo njia ya kumwokoa. Napenda kumnukulu tena huyu Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 9. Ninawezaje kufanya jambo hili la uovu na kufanya dhambi kinyume na Mungu? Upande huu mwingine ulionekana wazi, ulionekana ni jambo la faida, ni jambo la baraka, ni jambo rahisi kumpenda mke wa Potifari na kukaa na yeye na kuwa na urafiki jinsi alivyompenda huyu mwanamke. Ingaonekana njia rahisi, njia mzuri, shortcut. Kama Yusufu asinge tafakari na kujua kwamba nikitenda jambo hili ninamkosea Mungu, kama asinge tafakari hivyo kwamba katika kutenda jambo hili kwa nje inaonekana ni jambo sawa, lakini kwa ndani, katika ulimwengu wa siri, katika madhabahu ya kumwabudu Mungu, ni kukufuru na kuchafua madhabahu. Yusufu akasema kwamba nitatendaje jambo hili na kumkosea Mungu? Watu wangapi leo tunakumbuka neno hili tunapotafakari njia zetu ya kwamba je, Mungu atafikiri nini? Mungu ataonekana namna gani? Labda alifikiria kwamba sitaonekana, sitapatikana, hakuna mtu atakayejua, itakuwa katikati yangu mimi na mama, ni sawa. Lakini Yusufu alipotafakari njia zake za siri, akajua kwamba yupo Mungu mbinguni aonaye hata kwa siri. Yupo Mungu mbinguni ambayo macho yake yanaangalia hata gizani, na hakuna kitu kinachoweza kufichana kwake. Na ni huyo huyo Mungu anayeinua na ni huyo huyo Mungu anayeshusha. Na akaamua kwamba nitamtumikia Mungu siku zote. Akatafakari njia zake na Mungu akamuinua. Napotamatisha, mpendwa msikilizaji wangu, kuna msemo wa Kichina inayosema kwamba safari ya maili 1000 huanza na hatua moja. Unaweza kuwa na maili 1000 upande mzuri, unaweza kuwa na maili 1000 upande mbaya. Iwe ni upande mbaya, iwe ni upande mzuri, pande zote zaanza na hatua ya kwanza. Na kabla hujachukua hatua ya kwanza kuelekea upotevuni ama hatua ya kwanza kuelekea uzimani, kinachokusaidia upate kufanya uamuzi ulio bora ni kutafakari, kufikiri vizuri, kuangalia vizuri, kutafuta kwa makini, kutafuta kwa bidii, kuangalia vilivyo kwa makini. Je, imani yangu ni namna gani? Nikikuuliza sasa, unapoishi mahali ambapo unaishi, unapofanya yale ambayo unafanya, imani yako inasema nini mbele za Mungu? Umetafakari njia zako, umetafakari uwasiliano wako, uhusiano wako, maisha yako iko namna gani? Ukimwambia Yesu nisaidie, atakusaidia. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unatujua zaidi kuliko hata tunavyojijua wenyewe. Umetuambia kwa maandiko yako matakatifu ya kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, Lakini ni wewe Mungu unayechunguza. Unatusaidia pamoja na mtazamaji, msikilizaji huyu mpendwa, tunapotafakari njia zetu, tupate kufuata njia ile inayokupendeza itakayotuletea uzima wa milele. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki.
Ninapenda kutangaza uhuru wake Yesu wa milele. Napenda kutangaza jina hili, Yesu ndiye Mwokozi wa dunia. Jina la Yesu, jina la Yesu, njia yangu ya uzima. Jina la Yesu, nafurahia. Jina la Yesu, tumaini, la wokovu. Jina